Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi ta'atihi wal 'amali bima fihi ridahu tatibu al-hayat. Wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mukhtar aini ar-rahma wa yumbu'i al-hikma wa ayati ar-risala wa nuri al-absar wal basairi wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nasaha ndogo ambazo tunazielekeza tunahusiana na kukumbushana. Sisi sote ni Waislamu, na katika ulimwengu huu hakuna neema kubwa zaidi ya Uislamu. Yaani uhai ni neema kubwa, lakini sio zaidi ya Uislamu. Afya ni neema kubwa, lakini sio zaidi ya Uislamu. Chochote kile ulichokuwa unacho ni neema kubwa, lakini sio zaidi ya Uislamu. Uislamu ndio neema kubwa, na yule ambaye anaishi katika dunia hii bila ya Uislamu, ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anasema hivyo, bal hum adhal, basi bora hao wanyama na afadhali, hao ndo wamepotea zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote ambaye atachagua dini isiyo kuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa matendo yake. Tunaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao umejaa fitna, ulimwengu ambao Uislamu unapigwa vita. Sisi kama Waislamu tuutetee Uislamu. Kwanza nafsi zetu tuzilee katika riaya Islamia, malezi na uchungaji wa Kiislamu. Nafsi za watu ambao wametuzunguka tuzilee katika riaya Islamia, kisha tuutetee Uislamu kwa hali yoyote ile tunayoweza. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja tu, Uislamu peke yake. Na siku moja katika mabedui alikuwa yeye haamini yani Uislamu, alikuwa na dini yake mwenyewe, anaabudu kisanamu chake kidogo hivi kidogo, kisanamu kidogo kakitengeneza mwenyewe. Sasa anahadithia kwamba anasema siku moja yule bedui amekwenda fi sahra, jangwani huko juu, kaenda majangwani, kafika akamweka yule sanamu wake ambaye kwake ni nani? Ni Mungu wake, akamweka pembeni hivi, kisha akaondoka kaenda kufanya haja zake, maana akasema atamrudia, maana sawa, kamweka pembeni, kaenda kufanya haja zake, kamaliza, karudi, yule sanamu wake mdogo kakojolewa na bweha. Akasema arabun yabulu alaihi thulabanu laqad dhalla man balat alaihi thaalibu. Je, kweli Mungu anakojolewa na bweha? Mungu gani huyo? Amedhalilika yule ambaye amekojolewa na bweha, huyo hafai kuwa Mungu. Falau kana rabban, lau kama huyo angelikuwa Mungu wangu kweli mimi, lakana yamnau nafsahu, angeweza kujizuia, kujitetea, asikubali kukojolewa kama Mungu kweli. Fala khaira fi man qad naathu almaali matalibu, basi hapana kheri kwa yule ambaye madai yamemwepuka, yani madai yake yameenda kinyume. Yeye alikuwa anadai kwamba yule ni Mungu, lakini ashaona, ashapata dalili kwamba yule si Mungu. Kwa yule bedui ikawa hii ni sababu ya kubadilisha yeye itikadi yake. Na mmoja pia katika watu walikuwa wanaishi katika mji wa Kiislamu, kama tunavyosema kwamba Uislamu kila siku zikienda maendeleo yanavyoendelea kuwa yanapiga vita Uislamu, kwa sababu kitu kilichokuwa cha haki kawaida ndio kinachopigwa vita. Kwa Uislamu kila siku zikienda unapigwa vita. Sa mmoja katika watu wanafunzi alikuwa yupo katika mji wa Kiislamu. Sasa alikuwa Muislamu yeye mwenyewe, Muislamu na yupo katika mji wa Kiislamu. Mara ghafla akapata wenyewe wanaita scholarship, yani nafasi ya kwenda kusoma katika mji ambao sio wa Kiislamu. Ikabidi aende. Kwenda kule, alipofika Maanake ule ndio mji sio wa Kiislamu na itikadi zao sio za Kiislamu, na kama itikadi yako inacheza cheza watakubadilisha, badala ya itikadi ya Uislamu watakupeleka katika itikadi zao. Kwa yule kijana akabadilika, badala ya itikadi za Kiislamu akawa katika itikadi za almulahidin au almulhidin. Mulhidin na wale wanaokataa uwepo wa Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba hapana Mungu, yani wao hawaamini hasa kwamba kuna dini. Hawa ndo mulhidin. Kwa yeye akaenda kule akawa mulhidi. Aliporudi akataka kuwapa challenge watu wa sehemu ile, anataka kuwaonyesha kwamba nyinyi hii dini mnaoamini ya Uislamu sio, na huyu Mungu mnayemwamini si yeye. Anataka kuonyesha. Akamwambia, mimi nina maswali matatu nataka niwaulize, mkiweza kuyajibu hayo mimi nitarudi katika Uislamu, mkishindwa Uislamu nawaachia wenyewe. Wakasema haya, tupe maswali yako. Akasema swali langu la kwanza nawauliza, hivi kweli huyu Mungu yupo? Hebu nithibitishieni kama kweli huyu Mungu yupo. Anataka uthibitisho kwamba kweli Mungu yupo. Akauliza swali la pili, anasema hivi kweli kuna qadha na qadar? Qadha na qadar manake qadha ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah shaihukumu. Allah shatuhukumu sote tutakufa. Kisha qadar ni kule kukadiriwa. Allah kishatukadiria kufa, huyu kafa fulani, huyu ashakadiriwa kufa. Lakini hukumu ishapita kabla hujafa, sawa? Hii ndio qadha na qadar. Kwa hiyo akasema hivi kweli qadha na qadar ipo? Kama ipo hebu nithibitishieni. Akauliza swali la tatu akasema, nyinyi Waislamu mnasema kwamba Ibilisi atachomwa moto siku ya Kiyama. Alafu sasa huyo Ibilisi mwenyewe kaumbwa na moto. Vipi moto na muunguza moto? Hebu nithibitishieni. Watu kimya, hawana la kujibu, wale sio wasomi na nini. Ikabidi sasa waseme huyu jamaa huyu mpaka tushinda. Wakamtafuta imamu sasa wa sehemu ile, sio imamu wa msikiti, maana yake akusudia shekhe wa sehemu. Ikabidi atafutwe, wakamwelekea, wakamwambia shehe, tuna jambo letu, kuna jamaa ana maswali. Akasema mpitisheni tumuulize, aulize maswali yake. Kapitishwa, akauliza ile maswali yake. Shekhe mwanachuoni akiwa mkubwa mara nyingi anakuwa mutamakin fi ulumi kathira, eh? Yani mutamakin katika elimu nyingi, au sio? Akajua huyu hapa nikimwambia bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad, huyu haniamini hapa. Qurani huyo Mungu haamini, ataamini kitabu cha Mungu? Hapa lazima nitumie njia ya mantiki. Lazima atumie mantiki kidogo, atumie akili kidogo. Alipomaliza kuuliza maswali yule jamaa, alipomaliza tu shehe akampiga bonge la bao. Jamaa akamwambia, wewe vipi kama umeshindwa kujibu si useme? Akamwambia, sijashindwa mimi, hilo ndio jawabu langu mimi. Akamwambia vipi jawabu lake? Akamwambia, sasa nisikilize. Hilo bao linauma haliumi? Linauma. Maumivu yako wapi? Hamna maumivu. Akasema maumivu siyaoni yani. Lakini yapo. Kwa hiyo Allah humuoni lakini yupo, eh? Vipi umejua kama Allah yupo? Kwa sababu ya hizi athari zinazoonekana. Kuna watu wameumbwa, kuna mbingu imeumbwa, zimekuja zenyewe hazionekane. Yaani si kirahisi tuone kwato ya ngamia kisha tuseme imekuja yenyewe, sawa? Lazima kuna ngamia amefanya nini? Amepita, au sio? Kwa hiyo kuna Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizi athari. Akamwambia nawe bao linauma, eh? Linauma. Umejuaje ni kama maumivu yapo? Kwa sababu ya ile athari unahisi, au sio? Akamwambia haya. Kwa hiyo swali la kwanza ushapata jawabu? Akamwambia ndio, swali la kwanza ushapata jawabu. Haya, niambie hilo. La pili, qadha na qadari ipo haipo? Akamwambia qadha na qadari ipo. Kwani wewe ulipotoka zako huko ulipokuja hapa ulijua kama nitakupiga bao mimi? Ambia sijui. Kwa Mungu alikuwa ashahukumu toka huko, ukija hapa nikupige bao, na ulipokuja hapa nimekupiga kweli, nishafanya qadha, ishatokea, ishafanyika qadha na qadar tayari ishatokea. Haya, kabakisha swali la tatu. Umesema Ibilisi kaumbwa na moto na anaadhibiwa kwa moto. Vipi moto unamuunguza moto? Akamwambia mimi nimeumbwa na nini? Na udongo. Na wewe na udongo. Vipi udongo muumiza mdongo? Haujaumia? Akamwambia nimeumia. Kwa udongo muumiza udongo, na moto pia unawezekana ukamuumiza moto. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika ibada zetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika Uislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao watautetea Uislamu mpaka kufa kwao.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika majirani wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.